Mlisema mwanaume ambaye huinua mkono kumpiga mwanamke ni mwanaume ambaye hajawahi inua mkono kujibu swali lolote darasani. Ticha, ticha, ticha. Ni mwanaume, yani in other words ni mwanaume mjinga sana. Na je, hawa wanaume ambao hufungua kinywa, fungua mdomo kuwatusi wanawake, kumtusi mwanamke, iwe mwanamke ni mamake, iwe mwanamke ni dadake, iwe mwanamke ni bibi yake, wao aje? Ama iwe mwanamke ni abiria, our conductors, wao aje? Sababu haya tutayahusisha sana na masomo kamwe. Naye kuletea sasa, alisomea shule za msingi tajika tangia za bweni tangia akiwa darasa la nne. Kisha alipofanya mtihani wake wa darasa la nane kajiunga na shule za sekondari hapa nchini Kenya, na pale alipohitimu kutoka shule za sekondari kaelekea nchi jirani, nchi ya Uganda for his form 5 and his form 6 pale Tororo. Kutoka Tororo alipohitimu form 6 kajiunga na chuo kikuu cha Makerere. Je, naomba kukuletea. Kumbuka mawasiliano haya coincidentally unayapokea moja kwa moja kutoka estate ya wakufunzi wa universities Varsity Vale hapa jijini Nairobi. Acha nikuletee, naomba kukuletea huyo mwanaume. Yes, we are waiting for you.
Hata isipokuwa ni venye IT tu ndio imenifanya. Ilitoka aje hapa ikarudi huko chini. Wewe wacha nikwambie wewe. Cheza na mimi, cheza na mimi wewe, unadhani cheza na mimi wewe. Cheza na mimi na vitu zangu. Ndio maana vitu zinapotea huko. Kwa hivyo ile ilikuwa inaenda kupotea. Ilitokaje hapa juu?
Niliweka isivunjike.
Ilitoka hapa juu aje? Wewe wacha kucheza na mimi. Hizi si vitu zako. Enda tafuta vitu zako, hizi simu. Unasikia? Wangu. Yaani unakuja kuweka vitu zangu huko chini.
Tena kuweka
Ye, unaniweka nini?
isivunjike.
Hizi zimekaa hapa zinafanya nini?
Ilikuwa inaanguka
Inaanguka wapi? Inaangukia wapi?
Nikiangukia.
Inaangukia wapi? Zungeka kwa kiti.
Sawa, nitaiweka kwa kiti.
Wacha nikwambie. Usicheze na mimi. Si kuipi, si ulikuwa unataka kupatiana iende tena kama Dhamos. Ulikuwa unauza wapi? Alafu unaweza ukaniwekea kitu kwa TV ivunjike. Kwa sababu zako ndio muhimu. Kwani huko. Acha nikwambie takataka. Nikuone kwa hii bedroom. Hata dakika moja. Na nione kitu yote imetoka hapa. Ndio maana vitu zinaibiwa, sijui. Ulikuwa unataka kuiba ingine gani? Kwa sababu ninajua pale mnapeleka na index. Ndio maana damu zinapotea, unaanza kutaja kina Mso. Kwa hivyo unajua pale zinapitia. Unapitia vitu alafu ndio unapitisha. Kabla sijajua. Sasa sini bahati. Nimeona.
Tag Aden Duale. Tag Aden Duale, sababu ndio hii.
Usikuja kucheza na mimi na hizi vitu zimekaa hapa kwa miaka ngapi? Hizo zinaanza kupotea. Wacha nakwambia, nakuja kwa account electronic zangu. Zote hata kama ni remote. Moja hata moja.
Huyu ni
Unakuja kuniwekea hapa nini vitu za mshale, unakuja kuweka kwa TV. Kichwa chako ni mzuri. Hii TV ni ya pesa ngapi? Hii TV ni ya pesa ngapi? Hii kasimu kako ni pesa ngapi?
1500 kwa second hand. Siku hizi usinunue second hand.
Kasimu ka shilingi 5,000 unaweza kwa compare na TV ya 32,000. Wacha Cheza na vitu zangu. Ninakutaka leo, ninataka ujue venye utaenda kwa hiyo nyumba. Utakaa na hizo vitu ziko huko ndani. Sitaki kuona mtu hapa. Unaona kama tunacheza tumbolo na mtu. Ama umeona kama mimi ni mchezo? Enda na hapo kasimu kako hapo hiyo hiyo hiyo. Yaani unaweza ukaeka hii nini? Unaweza ukaeka hii monitor yangu hapa chini. Eh? Unaweza ukaeka monitor yangu chini. Na ulikuta hapa juu.
Haikuwa juu, ilikuwa chini, nikaona itaanguka na meza.
Iliweka hapa chini. Ilikuwa hapa juu kwani ule. Wewe ni nini bana wewe? Vitu zangu wachana nazo. Unasikia? Vitu zangu wachana nazo. Shughulika na zako. Unasikia? Wachana vitu zangu. Unasikia? Wachana vitu zangu. Sikununua na nyanyako, na sikununua na baba yako, na sikununua na mtu wenu.